Tunatamani kusikia sauti yako. Utakaposema nasi tutapata kuishi. Nasi tutakaposikia sauti yako, baraka zako zitatuijilia na kutupata. Utupe masikio ya kusikia sauti yako. Utupe moyo wa hekima, busara na maarifa, ili tupate kukupendeza, kukufanyia ibada, kukutolea sadaka, kukucha wewe, ili tupate maarifa. Ninakushukuru Mungu uliyetuokoa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, kwa neema yako iliyofunuliwa ikatukataza kutenda mabaya, na ndivyo leo tulivyo. Tumeacha yote, tumekufuata wewe, ili utupe wingi na kujazwa na kushindiliwa mpaka kumwagika pamoja na udhia. Umesema utatupa baba, mama, kaka na dada, ndugu mume, ndugu mke, pamoja na vyote. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako ulioliatamia hema hili. Ninakushukuru kwa ulinzi wako wa nyumba zetu, watoto wetu, mifugo yetu, kazi zetu, biashara zetu. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie jirani yako tena, mwambie karibu katika ibada, maana alikuwa bado hajaingia. Wengine wametoka kuimba, wengine wametoka kusifu, wengine wametoka wapi. Sasa tutulie. Na ningetamani wale watoto wanaoshinda wanacheza huko nyuma waingie ibadani, kwa sababu wao hawajaja kucheza mdako. Watoto nyie mpate kusikia, ingia kanisani. Tutulie. Na nimesema leo nitakuwa na maombi ya kuwabariki. Watoto wote waingie kanisani. Ninaongea, wengine wanaenda. Tumekaa chini, tumetulia. Leo ninataka nizungumzie namna ya kutumia maarifa. Na hayo maarifa unayatoa wapi? Na kwa nini utumie maarifa ili iweje? Lakini Biblia inaniambia hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa tunamchaje Mungu? Unaposikia neno kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, unamchaje Mungu? Kumcha Mungu ni kumheshimu, kumtii, kumwogopa, kunyenyekea, kutii, pamoja na kumtumikia na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na sita, kusikia sauti ya Mungu. Kuna faida za kumcha Mungu. Faida ya kwanza ni kupata uzima wa milele. Hiyo ni given kwa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua. Na kwa sababu Mungu tunapomcha anatupa uzima, kwa sababu tunampendeza na mambo yote tunayoyafanya katika kumpenda, kumtii, kumwogopa, kumheshimu na kadhalika, basi tunamfanyia ibada, tunamwabudu, tunamtolea sadaka na mambo yote yanayompendeza. Nilipokuwa na tafakari Kwa nini kuna faida ya kumcha Mungu? Faida ya kwanza, kama nilivyosema, kupata uzima wa milele. Na huu uzima wa milele Yesu aliwaambia, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hivyo pale tunapomjua Mungu na pia kumjua Yesu, tayari tunapata uzima wa milele. Kuna mahali walimwambia tuitendeje kazi ya Mungu? Akasema wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Hatuwezi kutenda kazi ya Mungu au kumtumikia Mungu tusiyemjua. Ni lazima tumjue kwanza. Mimi hapa watu wengi wamenijua kwa sababu ya sauti yangu. Kila siku nasikika, mnanisikiliza, na sauti langu baya, halipendezi, halivutii, lakini yale maneno ninayoyaleta kwenu yanakuwa msaada kwenu, mnafunguliwa, na kwa sababu ya upendo nilionao kwa ajili yenu mnaendelea kunipenda na tunaendelea kutumika pamoja. Na Mungu anapenda sana tumsikie na tumtii na tuweze kuyafanya mapenzi yake. Ni jukumu la kila mtu anayeishi chini ya jua kumcha Mungu. Na Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumbe kuna faida ya kumcha Mungu alafu tunaachana na uovu. Watu wengi wanadhani watu kulewa, kupigana ndio uovu, lakini uovu wa kutokumtii Mungu, kuasi, ni uovu mbaya sana wa kutompenda Mungu. Ni jukumu letu kila mmoja kumcha Mungu, maana kuna faida nyingi ambazo tutakutana nazo. Kitabu cha Zaburi sura ya 111 mstari wa 10 anasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Tunaona faida ya kwanza ni uzima wa milele. Faida ya pili ni kupewa hekima. Faida ya tatu ni kupata maarifa. Na leo nitazungumzia juu ya maarifa pamoja na hekima. Hivi vitu vingi, hivi vingi ambavyo tunaviona kama faida, wengi wamevikosa au tumevikosa. Na ndio maana utaona tumekwama, hatuendi, hatukui, hatuongezeki, hatuzioni baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Mtu ukimwambia nimeokoka, akikuangalia kwa nje tu unasomeka vingine. Akisikia maneno unayoyaongea yanakuwa tofauti na jinsi Mungu alivyokusudia kukuumba. Kwa sababu Mungu amekuumba kwa kusudi lake. Mungu ana mipango na wewe. Mungu ana maono na wewe. Mungu ndio maana amekuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, ili ufanane na Mungu katika matendo, katika uumbaji, katika kukuza vile alivyoviweka ndani yako, katika kumzalia matunda. Kwa mtu anapoziona faida za kumcha Mungu, anaweza kukua na kuongezeka na akajua na kutambua haki zake mahali zilipo. Na hata utendaji kazi wa biashara, wa kazi, mahali ulikoajiriwa, au wewe umejiajiri mwenyewe, au wewe ni mkulima, au wewe ni mfugaji, yale maarifa ya kimungu yaliyoko ndani yako kwa sababu ya kumcha Mungu anazidi kukuongeza kila siku na unazidi kuboreshewa maisha yako. Nilikuwa ninajifunza taifa la Israeli walianza utumwani, na walipotoka utumwani walikutana na maadui, wakapigana vita mpaka wakaipata nchi ile. Nchi ile ilikuwa ni jangwa, hailimiki, haina majengo, ni mawe na jua, mvua inanyesha mara moja kwa mwaka. Lakini watu wale, kwa sababu walifundishwa kumcha Bwana kwamba ni chanzo cha maarifa, Yale maarifa ya kumcha Mungu yakasababisha wao waweze kujitambua kwamba sisi ni wazaliwa wa kwanza, na kwa kuwa sisi ni wazaliwa wa kwanza, tuna kila sababu ya kuwatangulia hawa walioko nyuma yetu. Na hata ukiangalia vitu vingi ambavyo wamevianzisha ndivyo vinavyoendesha dunia yote. Sisi tunaweza tukaona kanchi kadogo kenye watu milioni 10, lakini hako kanchi kadogo kenye watu milioni 10 ndiko kanaendesha uchumi wa dunia yote. Sayansi, teknolojia. Nilikuwa sijui kama ile application ya Messenger ni ya Wayahudi, Facebook ya Wayahudi, na ule mtandao mwingine unaitwaje? Mitandao yote karibu ni ya kwao. Vitu vyote walivianzisha wenyewe kwa sababu ya kumcha nani? Kumcha nani? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sisi tunasema tunamcha Mungu, lakini ukija kuangalia hata maarifa hatuna. Hakuna kitu chochote ambacho tumekisimamia, tumekianzisha na bado kinaendelea kuleta mabadiliko. Nirudi kwenye taifa la Israeli. Ukienda taifa la Israeli au ukiangalia kwenye mtandao, hakuna sehemu nzuri duniani kama Israeli kwa usafi, majengo, wana Silicon Valley kwa ajili ya wanasayansi na uumbaji wa vitu mbalimbali. Simu za Motorola zilianzishwa pale. Vyote hivi unavyoviona tunavitumia vilianzishwa kwenye nchi ile ambayo ilikuwa ni jangwa. Watu walikuwa wachache, waliingia watu 600,000, sasa hivi ni milioni 10. Na wanazidi kutengeneza vitu vikubwa vizuri, barabara za kisasa, my skyscraper, mazuri, flyover wametengeneza. Wana maji madogo wanayatumia yale kulimia, wanalisha Waarabu wote Mashariki ya Kati, na wazungu wanakula chakula kutoka Israeli. Kanchi kadogo ambako kanalingana na jimbo la New Jersey kule Marekani. Tuchukulie wilaya ya Kahama. Wilaya ya Kahama inazidi taifa la Israeli. Wilaya ya Kahama ni kubwa kuliko taifa la Israeli. Lakini je, sisi tuna nini? Hatuna chochote. Lakini wao kwa sababu wamejua kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Na tungependa kuona Wakristo wana maarifa ya kimungu kwa sababu wanamcha Mungu. Maisha yao, shughuli zao wanazozifanya lazima ziendane na maarifa ya kimungu. Watu wengi wanadhani kusoma tu, unaishia kwenye kusoma. Kuna msemo unasema akili nyingi huondoa maarifa. Unaweza ukapata akili za darasani lakini ukashindwa kuwa na akili za maisha. Na utaona watu wengi ambao wanamcha Mungu wana maarifa zaidi kuliko wale ambao wamesoma sana. Kusoma unaweza ukawa na majivuno, ukajivunia elimu, ukajivunia vyeo na kadhalika. Mungu atusaidie leo tuweze kutambua faida za kumcha Mungu. Nimesema faida ya kwanza, tunapata uzima wa milele. Kitabu cha Mithali sura 14 mstari wa 17 inasema hivi. 14 mstari wa 17 inasema hivi. 27, sorry. Mstari wa 27. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepuka tanzi ya mauti. Unaona? Kumbe tunapomcha Bwana tunapata chemichemi ya uzima. Ndani kunakuwa na uzima unaosababisha tuishi, na ziada ya uzima ulioko ndani kama chemichemi za uzima ni kuishi maisha ya umilele. Leo tunaonekana katika sura za kibinadamu, lakini miaka ijayo Tutaingia kwenye uzima wa milele, hatutakuwa na sura kama hizi. Tutavaa uzima wa milele. Tutaishi maisha ya milele kama Mungu wetu alivyo, kwa sababu lazima turudi kule tulikotoka. Na tumetumwa kwa muda. Kila mtu yuko duniani kwa muda, kwa ajili ya kazi maalum. Sema mimi niko kwa ajili ya kazi maalum. Sema niko kwa ajili ya kazi maalum. Kila mtu amepewa wajibu wake, kazi maalum kwa muda. Baadaye wote tutaondoka na vizazi vitaendelea kuwepo. Kwa hivyo huu uzima wa milele unatuepusha tanzi ya mauti. Haya mauti yanayozungumzwa sio mtu kufa, ni kwenye uzima wa milele. Kuna uzima wa milele na mauti pia. Wale wengine ambao hawakumcha Mungu, maana yake watapotea. Mauti ni kupotea, ni kuondolewa juu ya uso wa nchi, ni kutomuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa hivyo faida ya pili, kama nilivyosema, faida ya pili ni kufungua milango iliyofungwa kwenye maisha yetu. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 anasema hivi. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo. Kwa hiyo haya maarifa ndio yanayofungua milango iliyofungwa. Hawa wenzetu niliowataja wamewezaje kucreate au kubuni vitu ambavyo leo vinatusaidia dunia nzima? Kwa sababu wamepata maarifa ya Mungu kwa kumcha. Na hata ukiangalia praising yao, jinsi wanavyoomba, jinsi wanavyoshika neno la Mungu, jinsi ambavyo wanaliita jina la Yehova, sio kama sisi tunavyoomba, sio kama sisi tunavyosifu. Wanasifu, wanachanganyikiwa. Zamani tulikuwa tunapata wageni kutoka Israeli. Walikuwa wakija kanisani wanakuja na vile vinini vile vya kupiga vile, wana mabendera, wanakimbia kanisani, utafikiri ni wehu au wenda wazimu, kwa sababu wao wamefundishwa namna ya kumcha nani. Sisi wakati mwingine tunapokuwa tunaabudu tunajiona kama sisi tunavunja utaratibu, maanake tumetoka kwenye Ukatoliki. Wakatoliki na Wasabato hawajitikisi kwa sababu Mungu hapendi kuchezewa wala kurukarukiwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wamejaa furaha, wana shauku. Anasema kama ayala ayaoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku. Wao wana shauku ya kumkaribia Mungu, wana shauku ya kumuona Mungu, wana shauku ya kusikia sauti ya Mungu, wanaongozwa na maongozi ya neno la Mungu kwenye mambo yao. Na wewe ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, tamani sana Mungu akuongoze katika kila jambo lako. Hayo ndio maarifa. Usikie sauti ya Mungu ikuelekeze, ikuongoze ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaona kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tumeona Zaburi 111 mstari wa 10, tumeona Zaburi 14 mstari wa 27, Mithali 14:27 na Mithali 22 mstari. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 22. Tuanze mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Unaona, kumcha Bwana ni utajiri. Mwambie jirani yako, kumcha Bwana ni nini? Heshima na utajiri. Angalia matajiri wote duniani wao wanaheshimiwa, si ni kweli? Ni kweli, sio kweli? Ehe, unasikia nambala na nani? Namala. Namala ni mtu ambaye ana uwezo kiuchumi, ana mali nyingi, anaheshimika katika jamii. Kumcha Bwana ni heshima na nini? Ni utajiri. Niliwahi kufundisha somo linasema hekima ya maskini haisikilizwi. Unaweza ukawa na hekima nyingi lakini huna kitu, hakuna mtu atakaye kusikiliza. Tunataka watu wenye hekima na maarifa, wapate heshima, alafu wapate utajiri. Kumcha Bwana ni nini? Ni utajiri na nini? Na heshima. Na ningetamani watoto wangu mimi kabla sijatoka duniani mwe mmetajirika na muwe na heshima, wa watu wawaite na mala. Mwanamke tajiri anaitwaje huku? Eti mani lango ujui. Kwa hiyo huku hakunaga wanawake matajiri mkawapa na jina, au mnamuita onkima mtale. Ehe, huku mtu ambaye ni mkubwa mtale. Siku hizo anasema tajiri, tajiri wizaka. Unaona eh? Kwa nini wanawanyenyekea matajiri? Kwa sababu wanaheshimiwa. Na ni Mungu anayetoa utajiri, wapendwa. Kama sisi hatutumii maarifa, ina maana tutabaki hivi hivi, tutakalia viti mpaka vipasuke, makalio yatakuwa yameota na sugu, utaondoka duniani, watakuzika kule porini, alafu watu watakusahau. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni heshima na utajiri. Kumcha Bwana ni kuepukana na uovu. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kumcha nani? Bwana. Ukiona huko vile haujasogea, hauna mali nyingi, maana yake kuna uovu unaotawala maisha yako. Na uovu ukitawala maisha yako, huwezi kuona na wala huwezi kuyatumia maarifa. Hello? Nasema hivi, kama haumchi Bwana, maana yake uovu ndio unaokutawala. Na uovu utafunika maarifa ya kimungu ambaye angekusaidia kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Waovu huendelea mbele wakaumia. Tumesoma pale. Waovu huendelea mbele wakafanyaje? Bali wenye hekima huyakimbia. Ufanyaje? Ukimbia. Hivi ngoja nikuulize. Mtu mlevi, mlevi tu mwenye familia yake, anaweza akawa msaada kwenye familia? Nauliza, mtu mlevi. Jana nilienda mahali kununua kamchemsho. Nilipotoa oda kwa simu nikakuta bado hawajamaliza kutengeneza. Nikaenda kukaa. Nikakuta wababa wakubwa kama umri nafikiri wananizidi wengine, wamenunua chupa kubwa ya whisky wanakunywa. Kunywa pombe ni sawa sana kutafuta sumu na inywa ili ufe haraka. Kumbe wangeacha kunywa sumu, wakanywa maziwa, wakakaa na familia zao, wakatengeneza legacy zao. Wao wako baa na sijui wametoka saa ngapi. Mimi nimemaliza kujinywea kamchemsho nikajiondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Mimi ninaenda baa, Au naenda Chomazoni, au naenda hoteli kula. Siendi kutafuta kitu kingine. Ni nini? Hayo ni maarifa. Mwingine atataka aangalie na TV ya pale, aangalie na michezo na sijapelekwa kuangalia TV. Wewe ukienda pale utakuwa unacheka matukio yaliyoko mle. Tayari utaanza kuvutwa kidogo kidogo, mwishowe nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Tunataka maarifa yanayoweza kusababisha wewe baada ya kukaa katikati ya waovu wakakunyonya nguvu zako, wewe ndio uwabadilishe au uwageuze. Tabia yako na mwenendo wako ndio unaoweza kufanya wakaingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini sisi tumewafukuza watu wengi kanisani. Kuna watu hapo wamewafukuza wenzao kanisani. Kuna watu hata mitaani kule wamesababisha watu wamchukie hata Mwemezi, kwa sababu hawana maarifa, hawana hekima, namna wanavyoongea na watu kule mitaani, namna wanavyofanya biashara zao, wagomvi hata kwenye biashara, wakali. Kuna wanawake wengine wakali, wakaidi, hawajui kutumia lugha ya kumshika mwanaume, hawajui namna ya kunyenyekea, hawajui care. Mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake. Nimesema wenyewe, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hekima, maarifa ndio yanayokufanya ujue cha kufanya kwa mtu, kwa watu, namna ya kushikilia hata nafasi yako, namna ya kuhudumia watu mbalimbali wale unaowahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie ule mstari 22:4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Unaona, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha nani? Kumbe kuna thawabu ya kumnyenyekea Mungu. Ni utajiri, sema ni utajiri. Na heshima, ni uzima. Vitu vingapi? Thawabu ya unyenyekevu ni kumcha nani? Ni utajiri na uzima, na ni utajiri na uzima. Vitu vingapi vinavyotokana na unyenyekevu wa kumcha Bwana? Unapata utajiri. Mnabisha eh? Unapata nini? Utajiri, heshima, tatu, uzima. Kwa hiyo utajiri, heshima na uzima vinaenda, na ndio maana kuna wenzetu wanaishi miaka 120. Miaka 120. Kumbe kadiri tunavyomcha Mungu ndivyo tunavyoongeza wingi wa siku. Tunaongezewa wingi wa nini? Ukiona maisha yako yanapungua, maana yake kuna kitu kinapungua. Ukiona maisha yako yanapungua, kuna kitu kinafanyaje? Kikipungua, na ndivyo unavyozidi kuwa written off kwa lugha ya Kiingereza. Written off maana yake ni gari ambayo haifanyi kazi, imewekwa juu ya mawe. Na gari ikiwekwa juu ya mawe, panya, mijusi, mende wataenda kuingia mle kukaa na kufanya makazi, kwa sababu haitumiki. Na wewe usije ukawa gari bovu linalowekwa kwa mawe. Ukishaanza kumcha Mungu, gari yako itaanza kutembea. Gari yako itaanza. Mtu mmoja aliniambia, mbona gari uipumzishi? Nikasema gari hii nimeinunua ifanye kazi, na Mungu amekuumba wewe ufanye nini? Kazi, utumike. Na ukiona naitumia, maana yake nitaifanyia service. Na nikifanyia service, maana yake nataka niitumie. Na Mungu atakufanyia service ili utumike, kwa sababu anaona kwamba chombo changu bado kinanihudumia, niendelee kukipenda, niendelee kukijali. Kama wewe haumchi Mungu, hawezi kufanya service. Utakuwa written off, utawekwa juu ya mawe. Kataa kuwekwa juu ya mawe. Kataa. Kumbe unataka kukaa juu ya mawe. Kataa kuwekwa chini juu ya nini? Uwe chombo kinacho. Kumbe bado. Wameniambia wapishi asubuhi, nilimpa kazi fundi atengeneze majiko, nikakuta ameharibu. Wakaniambiaje? Unajua wewe baba unasemaga haraka haraka, hawakusikiagi, hawakuelewi.
Juzi tumeomba hapa uwe shapu, kwa nini umesahau? Si nilifundisha hapa. Yaani usikie utende kama ulivyo. Huku kuna uzito. Unamwambia mtu kitu, tondo tondo tondo, tatondoka. Inatakiwa ukiambiwa kitu muulize Vise alivyoenda kujifunza kwenye umakenika, walikuwa wanampigaga na spana. Kuna spana kule zinapigwaga vichwani ili kichwa kishike vizuri. Unapofundishwa ufundi ukikosea unapigwa spana na mwalimu wako. Kwa nini? Uumie ili usije ukakosea. Sasa na Mungu anataka kutupiga spana. Leo unapigwa spana. Yaani hapa mimi nakupiga spana ili uamke utoke kwenye usingizi. Anza kutumia maarifa ya kimungu kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Uyafanye mapenzi ya Mungu ndio utafanikiwa. Kama utaendelea na ujinga, mimi nakwambia utachelewa, tutakuzika. Uzuri mimi sizikagi. Narudia. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha nani? Ni utajiri. Sema ni utajiri. Ni na heshima. Na ni uzima. Sio na. Anasema hivi, ni utajiri na heshima ni uzima. Kwa hiyo utajiri na heshima ni uzima. Mtu akisha kuwa na uwezo wa kujihudumia, wa kujikimu, ana uwezo wa kuishi maisha mazuri yasiyokuwa na majuto. Wengine anajuta, kwa nini nilizaliwa? Kwa nini nimezaliwa na baba maskini? Kwa nini mimi nimezaliwa kwenye kabila? Kwa nini nimezaliwa Tanzania? Utajiri umekosekana, heshima imekosekana, uzima umekosekana. Kwa hiyo tunataka watu wenye maarifa waweze kujua namna gani Mungu amewakusudia kuwaweka juu ya nchi ili haki zao zichipuke, zimee, ziwazalie vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka maarifa, unataka nini? Unataka maarifa. Tulishafundisha hapo wamama. Wamama mnakumbuka? Niliwahi kufundisha somo la kupika. Mnakumbuka wamama? Tulikuwa sijui kule, sijui hapa. Kule. Wamama wangapi walikuwepo? Mmoja, wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo walikuwepo wanne, wengine hawapo. Walishaondoka. Tukiuliza vile vitu nilivyofundisha, mpaka kupika sambusa, kupika dagaa, kupika makande, nilifundisha vitu vingi. Ninawapima tu, ninawaangalia hivi kweli humu kuna mtu humu. Juzi niliwaambia hivi, tunapotaka kuoa wake hatuoi makalio. Nilisema hilo, mniwie radhi wenye nayo. Tunaangalia wapi? Kama kichwa hicho kinaonekana kibovu, utabaki humu kanisani miaka yote. Unasema mimi kwa nini siolewi? Uolewi kwa sababu watu wakiweka kwenye mzani wanaona humu hamna kitu. Nitaenda kuchukua matatizo. Nitakuombea uanze kufanya vizuri. Ufanye vizuri, uuzike, uwe na mvuto, sio kivutio. Kivutio utatumika. Uwe na nini? Mvuto na kibali kwenye vitu vyako. Tabia yako na mwenendo wako ukibadilika, IQ yako, uwezo wako wa kufikiri na kuamua. Juzi nilimwafundisha uvivu wa kufikiri. Leo nataka nikuambie, ukitumia maarifa mpendo, kwenye mambo yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, mume wako achomoki. Wanasema amempa limbwata. Hakuna cha limbwata, ni namna unavyoweza kubadilika wewe. Ukibadilika tayari mambo yako yanabadilika. Unaanza kukua na kuongezeka, na mtu anaanza kuona faida ya kuoa au ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kanisa tunahitaji kujifunza zaidi juu ya maarifa ya kimungu. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Angalia watu hawa, Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli. Basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Unaona, aliwapa nani? Aliwapa nini? Maarifa, ujuzi, elimu na hekima. Maarifa, ujuzi katika elimu na nini? Na hekima. Mambo matatu: maarifa, ujuzi, elimu na hekima. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza vitu vingi sana. Ukiwa mama wa nyumbani ujifunze vitu vingi. Ukiwa kijana ujifunze vitu vingi. Ukiwa baba ujifunze vitu vingi. Ukizeeka pia uanze kujifunza namna ya kutengeneza legacy yako. Kitu utakachokiacha, utakachorithisha. Uanze kuandaa warithi ili zile mali unazozitafuta zisije zikapotea ukawaachia wenda wazimu. Gen Z. Unamwachia Gen Z mali ulioichuma miaka 100 iliyopita, alafu anakuja anaiuza kwa shilingi 7,000. Bwana Yesu asifiwe. Au nimesoma vibaya? Narudia. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Wewe una nini? Toka umefundishwa na Mwemezi mafundisho yote, unao ujuzi, unayo maarifa, una elimu gani katika hekima? Tumo tu humu kanisani miaka yote hatusikiagi. Ndio wapishi wameniambia hawakusikiagi, na wao wakiwemo hawanisikiagi. Sasa kama hawa hawanisikii na nyinyi hamnisikii pia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kusikia? Wangapi wako tayari Mungu awape maarifa, ujuzi katika elimu na hekima? Twende. Danieli naye alikuwa na ufahamu. Unaona? Na nini? Insight. Maana ya ufahamu ni kuelewa Mungu anataka nini. Ndio ufahamu ule. Wengi hapa hatujui Mungu anataka nini. Ukimuuliza umekuja kufanya nini? Nimekuja kusali. Unasali, kusali maana yake nini? Nauliza, eti mmekuja kufanyaje? Kusali. Kusali nini? Unasali wapi? Unamsalia nani? Ufahamu wa kuelewa kile ambacho Mungu anataka. Mungu anataka muwe na maarifa, muwe na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli aliongezewa ufahamu wa kujua kile ambacho Mungu alikuwa anataka juu ya taifa la Israeli wakati wakiwa uhamishoni. Aliona, alijua majira yamefika. Alitafsiri vitu vingi ambavyo vilikuwa vimefichika kwa sababu ya ufahamu uliokuwa ndani yao. Tunataka watu waongezewe tena ufahamu juu ya neno la Mungu ambalo linataka tuseme na Mungu, atusemeshe tuelewe, tusikie. Ehe. Ngoja tuone hapa. Katika ufahamu, katika maono yake na ndoto. Unaona? Aliweza kutafsiri maono, aliweza kutafsiri ndoto. Mungu alimuongezea na ufahamu. Tunataka watu wenye ufahamu, uelewa wa nini kile ambacho Mungu anakisema. Mungu leo anasema muwe na maarifa, muyatumie vizuri kwenye maisha yenu ili yaweze kuwaboreshea maisha, yawarahisishie maisha. Msiishi katika hali ngumu ya maisha.
Unajua mtu, nilisema juzi, mtu anayefanya kazi ngumu ya kubeba mizigo hawezi kupata fedha nyingi. Ni kweli sio kweli? Wabeba mizigo wanapata pesa nyingi. Haya, mtu anayeendesha baiskeli mpaka Mbulu shilingi ngapi mnabeba? 500. Wa bodaboda anapanda, anaendesha kwa muda gani? Kwa shilingi ngapi? Nyie si ndio mnapanda jamani? Mimi nimepanda bodaboda. Shilingi ngapi? 3,000 kuja hapa. Wa baiskeli jelo. Nini? Ngapi? Kazi ngumu rahisi. Huyu anavuta accelerator, mafuta yanachomwa, anakimbia. Japo na wao watumiage akili. Ehe. Wagari kwa mfano unanitoa hapa kunipeleka Mbulu shilingi 10,000. Shilingi nitawahi, hautapigwa jua, hautapata vumbi wala upepo, si ndio? Unaona maarifa yanaenda yanazidiana. Anayetembea kwa miguu anakawia, wa baisikeli anatumia nguvu nyingi, wa pikipiki naye anapigwa upepo vile vile, wa bajaji naye hivyo hivyo, wa gari huyo tofauti kidogo. Sasa wale ujuzi ulipoongezeka, waliona kunyeshewa mvua, kupigwa jua hakufai, tuweke bodi tuwe tunakaa, na wakaweka na kioo, unaona mbele, mvua haikupigi wala upepo haukupigi wala vumbi aliingia, alafu akaweka na kiyoyozi. Hayo ni maarifa, huo ni ujuzi. Tunataka maarifa na ujuzi uongezeke wewe, uongezeke wewe, aongezeke yule, waongezeke watoto wako. Na kuna baraka kwa kumcha Mungu na watoto wako na uzao wako. Ni faida nyingi za kumcha nani? Mungu. Nimetoa hapa mfano, nimewafundisha wamama kupika. Kawaulize waume zao wanapika hivyo kama nilivyowafundisha. Kale dagaa zile zinanuka shombo. Zinanuka nini? Na mimi siku moja nitakuja niwaangukie, nije nipite kwenye magenge nyewe mnaopika, niwaambie niletee chakula dagaa, uone shombo, utakimbia. Sahani anaosha. Hakuna maarifa, hakuna ubunifu. Kila kitu kinahitaji ujuzi, kinahitaji maarifa. Upikaji. Na nimewaambia mabinti, ninyi ambao mko Gen Z, msipojifunza kupika vizuri mtaachwa. Yaani siku mbili ukiingia ndani akiona unapiga manini msupaguro, anakuacha hapo hapo, anaenda kula kule kila jioni. Baba mume wangu hali nyumbani, anakuja kula msupaguro, anakula vitu vya kuoshaosha. Tunataka maarifa. Biashara, tunaofanya biashara lazima tuwe na ujuzi, tujifunze biashara, tuijue biashara, tuwe na maarifa ya biashara, tuwe na maarifa ya fedha. Niliwafundisha hata elimu ya fedha hapa. Nafikiri ilikuwa wiki nzima nilifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukue, tuongezeke. Tukue tufanyeje? Tuongezeke. Mstari wa 18. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme kuwaingiza mkuu wa matoashi, au kuagiza mkuu wa matoashi, narudia, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matoashi, akawaagiza mbele za mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli. Unaona, mkuu wa matoashi aliwaagiza vijana wote kwenye nchi, lakini hawakuonekana waliofanana na nani? Na Danieli.
Kwa sababu Danieli alikuwa na ufahamu, maarifa, ujuzi katika elimu na hekima pamoja na ufahamu. Kwa hiyo hakupatikana kijana katika nchi ile. Alionekana nani? Nani? Tunawataka wakina Danieli hapa. Wasiwepo. Wawepo wasiwepo? Ehe. Kumbe walikuwepo, eh? Waliokuwa kama Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Hayo ndio majina yao halali. Ukisikia Meshach, Shadrach na Abednego walibadilishiwa majina kwa sababu miungu ilibidi iwabadilishie sheria, wafanane na sheria za miungu ya kule Ukaldayo, kule Babeli. Ndio maana wakabadilishiwa majina. Shadrach ni Hanania, Meshach ni Mishael, na Azaria ni Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni majina ya Kikaldayo, ya Babeli kule. Kwa hiyo tunaona Mungu anawatafsiri hawa vijana waliokuwa tofauti, kwa sababu wao walikuwa na mcha nani? Mungu wa Israeli, ingawa walikuwa uhamishoni. Hata wewe Mungu anaweza akakutumia kama utakuwa kinyume na miungu ya baba yako na miungu ya mama yako. Kama wewe utamwabudu Mungu wa kweli na utamcha Mungu wa kweli, hata kama uko kwenye mazingira magumu, bado Mungu atakutofautisha na vijana walioko nyumbani kwenu. Mungu atakutofautisha na watu wa ukoo wako. Mungu atakutofautisha na ndugu zako, hata kama wana pesa na vitambi.